Yeah, good morning Kenyans. Mi naitwa William Jahome. Last time Ruto alituambia Uhuru ni mbaya, serikali yake ni mbaya. Sasa ukiangalia Wakikuyu ndio wanateswa zaidi hapa Kenya, kwa sababu Wakikuyu walipiga kura wakipinga Uhuru Kenyatta, wakamwambia Uhuru Kenyatta, hiyo candidate wako Raila Amolo Odinga ni mbaya, hawamtaki. Baadaye wakampigia Ruto kura, Ruto akakuwa president. Na sasa hii ukiangalia Wakikuyu ndio wanateswa zaidi hapa Kenya. Walisema Uhuru ni mbaya, wakampigia Ruto kura. Sasa hii Ruto anafukuza Wakikuyu kwa serikali yake, alafu anachagua watu wa Uhuru Kenyatta, wale ambao walisemekana ni wabaya. Na hata huyo huyo Ruto alisema watu wa Uhuru ni wabaya wote, hawezi waweka kwa serikali yake. Walipora pesa mpaka kaunti ya Kenya ikabaki zero. Sasa hii ukiangalia Uhuru amechagua Mutahi Kagwe kama CS of Agriculture and Livestock. Sasa mi najiuliza, kama watu wa Uhuru walikuwa wabaya, mbona wanachaguliwa sahii? Amewaamini kiasi gani mpaka wachague kwa serikali yake wamsaidie kazi? Sasa Wakenya, penye hii serikali inaenda, lazima tufikirie mara mbili. Ukabila tuweke kando, mambo ya ukabila watu waweke kando kabisa, alafu tuangalie tunaweza fanya nini Kenya ikuwe sawa vile ilikuwa kitambo, kwa sababu tukiingiza mambo ya ukabila kwa hii maneno, my friend, tutaumia na watu wataumia kabisa. Last time tulienda maandamano tukipinga finance bill, tukipinga vile hii serikali inaendeshwa na inaendeshwa vibaya, tukaenda maandamano, watu wakaingia parliament penye haifai raia waingie, na walifaulu wakaingia, sababu watu walikuwa wamechoka. Hata sahii watu wamechoka. Wakati wa maandamano wa Gen Z, sisi kama millennials tulichukua ukabila tukaweka kando, tukasaidia Gen Z, na tulikuwa tunajua mambo inakuwa sawa, alafu mambo ikaharibika hapo katikati. Sasa hii serikali lazima tuchukue ukabila tuweke kando, alafu watu waangalie tunaweza saidiana aje. Kama hii serikali ni mbaya, aja waende home before 2027, kwa sababu tukicontinue like this hatuwezi faulu, hatutafaulu, hatuwezi faulu tukiendelea hivi, hatutafaulu. Sasa by next year nawaambia kila siku, huyu jamaa akae kando, tuangalie mtu mwingine. Huyu jamaa akae tu kando, kwa sababu hatuwezi endelea hivi. Watu wananipinga, lakini wacha niwaambie ukweli. Uchumi ya Nairobi imeshikiliwa na Wakikuyu. Kwa sababu ya nini? Biashara mingi hapa Nairobi ni ya Wakikuyu. Na huyu jamaa huyu Zakayo huyu akiendelea kuharibu biashara za Wakikuyu, Nairobi itakuwa ngumu, Kenya as a whole itakuwa ngumu. Unanielewa? Ruto hata akijaribu kiasi gani aweke watu wake kwa serikali, aweke watu wake Kwa zile biashara Wakikuyu walikuwa wanafanya. Watu wake hawawezi fanya vizuri vile Wakikuyu walikuwa wanafanya biashara mazee. Wakikuyu walibarikiwa na akili ya biashara. Unanisikiza? Na Ruto akiendelea kuhangaisha Wakikuyu hapa Nairobi na hapa Kenya, my friend, hakuna penye tunaenda. Hakuna. Mimi siwezi wadanganya. Siwezi wadanganya, hakuna penye tunaenda. Mkikuyu na Mjaluo wakishikana kwa biashara, biashara inakuwa fiti. Biashara inakuwa fiti. Lakini sasa unataka kuharibu biashara ya Mkikuyu, Mjaluo atafanya biashara aje? Mkikuyu ako na depot ya manguo mtumba. Mjaluo atoke huko Nyanza akuja achukue aenda auze huko Nyanza, kwa sababu Mkikuyu ndiye ako na ile akili ya kutoa hizi manguo bales bales from the source. Yeye ndiye ako na akili ya kutoa from the source, anajua kurisk kwa biashara, aende atoa ampatie Mjaluo aende auze, watu wakule. Lakini sasa unatuambia unaharibu biashara za Wakikuyu. Sasa tunaona wewe mwenyewe umeanza kuleta watu wa Uhuru Kenyatta. Yaani hiyo kitu ndio ilikupeleka kwa boma ya Uhuru Kenyatta huko Gatundu kutafuta positions na kutafuta tenders, umtafutie Uhuru Kenyatta. My friend, hatutafanya kazi hivyo. By next year Wakenya wajitayarishe my friend. Hii serikali tunang'oa, tutaing'oa, hatutaendelea hivyo, tutaing'oa. Nimekasirika sana. Kwa majina mimi naitwa William Jahome. Ha jamaa hatutawabembeleza na raundi itakuwa noma. Thank you very much, thank you very much Wakenya. Tukue ready by next year. Ha jamaa hawawezi tesa Wakenya hivi.